Macho yako tuombe. Mungu mkuu, Mungu Baba yetu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, naja kwako nikikushukuru kwa uaminifu wako, naja kwako nikikushukuru kwa upendo wako, naja kwako nikikushukuru kwa uvumilivu wako katika maisha yetu. E Bwana, ninaomba saa hii ukatufungulie na akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Ninajua ya kwamba unaweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ndio maana wewe ni Mungu. Kikiwepo kizuizi chochote kinachotokana na maovu yetu au dhambi zetu au makosa yetu, na kama lazima tuanguke, afadhali tuangukie mikononi mwako, utatuonea huruma kuliko kuangukia mikononi mwa adui wetu, wasije wakatumaliza. Ninaiachilia damu ya Yesu katika lile neno ulilonipa na udhihirisho wako ulioko katika lile neno na kusudi lako, maana ninajua hakika ya kwamba unaweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine. Ninajua ya kwamba shetani hawezi kuacha kushindana nasi kama vile ambavyo hakuacha kushindana na malaika kule mbinguni, kama walivyomshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tunaitumia damu ya Yesu Kristo kinyume na fikra na mipango yake, na kama vile shetani ulivyoanguka kutoka mbinguni na anguko lako likawa kubwa, unaanguka kutoka kwenye fikra zetu na anguko lako linakuwa kubwa. Unaanguka kutoka kwenye fikra za wanaotufuatilia mahali popote walipo na anguko lako linakuwa kubwa. Achia akili zetu, achia nia zetu, achia mawazo yetu, achia fahamu zetu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru wale ambao wanaendelea kuomba kwa ajili ya semina hii. Wako ambao ninawasikia wakiomba kwa sauti kama mtumishi wa Mungu Emmanuel Chao, lakini nyuma yake wako wenyeji wanaoomba sana. Nitake tu kuwaambia kwamba Mungu anajua ya kwamba mnaomba na anakwenda kuwabariki kama alivyokusudia. Hata hivyo, niliona kabla sijaondoka katika maeneo haya nitaomba kwa ajili yenu pia kama vile ambavyo na ninyi mnaomba kwa ajili ya huduma hii. Kwa hiyo mjiandae, sijajua ni siku ipi, lakini nimeona waziwazi Mungu akiniruhusu kutamka neno kwa ajili yenu. Kwa endeleeni kuwa waaminifu katika ule wajibu ambao Roho Mtakatifu amewapa na muendelee kuomba. Sio lazima mjulikane sana, lakini mnajulikana katika mbingu. Bwana asifiwe. Hata hivyo ninamshukuru mtumishi wa Mungu Emmanuel Mchau, ninamshukuru mtumishi wa Mungu Benson Msechu kwa namna ambavyo Mungu ametupa ushirika wa namna hii. Najua kuna vitu mnapata double double. Hatujakaa na Benson tukazungumza kwamba unaanzia hapa unaishia hapa, lakini ninachokijua ni kwamba kuna muunganiko wa kimadhabahu kwa ajili ya kulibeba lile kusudi. Bwana asifiwe. Na kama ulikuwa hujui, ujue ya kwamba tumetoka kwenye ukoo wa kikuhani. Haleluya. Kwa wako akina Msechu wengi wanaomtumikia Mungu ndani ya taifa la Tanzania. Na ninaona Mungu akituunganisha kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna siku tutakuja Msechu watupu na kulisema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na wamemwona Bwana? Wewe uandae tu moyo wako. Uandae moyo wako kabisa kabisa. Kuna watu ambao Mungu alisema nao kupitia madhabahu iliyoko hapa miaka ya nyuma, lakini lile neno lilikuja kutimia kwa sababu walichukua hatua ya kuliatamia.
Si ndio Mzava? Hata wewe Mungu aliwahi kusema na wewe miaka ile kule kwenye umoja wa makanisa.
Kama
Nilipotamka lile neno nilikuwa nakuita white. Juzi ndio unanikumbusha, lakini ulichukua hatua za kufunga na kuomba, lile neno likaja likatokea. Kwa hiyo a prophetic word is a seed. Neno la kinabii ni mbegu. Huwezi kuiacha tu hapo tu ukasema alimradi Mungu amesema. Inahitaji mazingira ya kuilea ili iweze ku, Kiswahili kizuri ni nini? Kuchepua.
naweza kushuhudia kidogo,
Kipare tunaita kugerminate.
kushuhudia kidogo labda.
Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba neno ambalo Mungu analiachilia kwako na unajua kabisa hapa Mungu anasema na wewe, endelea kuliatamia. Usiliache tu namna hii. Kama lile la kwako, unachukua hatua ya kumshukuru Mungu na kuendelea kulifuatilia. Mungu umesema kuna neema juu ya yule binti. Usikae tu kimya namna hiyo, unachukua nafasi ya kuomba pamoja na kushukuru na vitu vingine ambavyo Mungu atakuongoza. So unaona brother, utukufu wa Mungu umekukalia wewe uliyekaa karibu na Happy Mzava. Hebu punga mkono namna hii. So unajua utukufu wa Mungu umekukalia. Kuna mawazo ulikuwa huna, lakini baada ya neema ya Mungu kupita kwako sasa unayo. Kama kiu ya kuwa na mwenzako, si unajua? Sasa uwe makini, si imetamkwa kwenye madhabahu. Sasa usipokee application nyingi, eh? Kwa sababu zinakuja ujue. Lakini Mungu atakupa hekima ya kuweza kujua kipi cha Mungu na kipi sio cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine sasa ambalo litachukua muda ambao tulikuwa tumeufikiria, nimeona bahasha ziko hapa. Na hizi bahasha zinatolewa siku ya Ijumaa. Zinarudishwa siku ya Ijumaa. Mimi kimoyomoyo nilikuwa nawaza wakizichukua Alhamisi ni rahisi kuzirudisha Ijumaa. Lakini kiongozi ameona wakizichukua leo hata kesho hawezi kusahau. Vyovyote itakavyokuwa. Lakini chochote ambacho Mungu amekifanya kwako kiambatanishe na sadaka. Chochote ambacho Mungu amekifanya, anakifanya kwenye haya malango, kiambatanishe na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utachukua hii bahasha na Mungu atakuwekea moyoni kipi cha kumtolea, na utairejesha siku ya Ijumaa. Kwa maana yake siku ya kesho ni siku ambayo unaendelea kumwomba Mungu akukumbushe. Na kwa kuwa kuna watu watakao kuja kesho hawakuja leo, bila shaka tutawapa na wao kesho. Bwana Yesu asifiwe. Labda hiyo ndio logic ya kuzitoa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba uichukue hii bahasha, nitaiombea ukiwa umeshaichukua tayari. Simuoni mtu akifikiri kutokuichukua. Labda yule ambaye haelewi Mungu anachokifanya hapa. Mbona haumpi mtumishi wa Mungu ima? Si unaanzia kabisa umpe na mchungaji. Mchungaji uweke sadaka yenye nguvu kidogo. Si ndio malimbuko yenyewe? Jambo lolote unalolifanya kama kiongozi lazima uwe mstari wa mbele, uonyeshe kwa mfano, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitabu vinazungumza habari za kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika katika maisha yako. Ni kitabu ambacho kimefanyiwa utafiti, kina shule ambayo imeenda shule. Kama unataka hicho kitabu kwa bure au kwa pesa, nyosha mkono wako tukupe. Ima mpelekee yule mtumishi pale kitabu, yule anaitwa Mzee Foya. Amekuja leo, mpelekee kitabu, yuko pale. Kama kuna mtu mwingine anahitaji hicho kitabu, nyosha mkono ili tufanye double double, ni sadaka yako kwa Bwana. Kanisani hatuuzi. Kuna mtu mwingine pale nyuma, kuna mtu mwingine pale nyuma amenyosha mkono, unaweza ukampatia hicho kitabu. Kuna nguvu za Mungu Na uwepo wa Mungu katika hicho kitabu, sio kitabu cha kawaida. Kuna mwingine amenyosha mkono pale, anaitwa Kaka Peter Mkodo. Si kama nimeitamka vizuri. Ameshachukua. Mwingine ambaye yuko kuchukua kitabu. Glory to God. Asante Bwana Yesu. Nyosha tu mkono wako, tutakuona mahali ulipo. Usikopeshe. Madhabahu haikopeshi. Wewe unampa sadaka ya kitabu naye anakupa sadaka ya pesa. Kama ulikuwa hujapata bahasha na au hata kufunuliwa hamjafunuliwa, ni shilingi 10,000 ni sadaka yako kwa Bwana. Kama ulichukua kwa bahati mbaya na una 10, unaweza ukarudisha kwa bahati mbaya pia. Umeshachukua hela zao eh? Kachukue. Madhabahu imesema kachukue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wengine kakaeni pale, kakaeni pale.
Haleluya. Kuna mtu anasema moyoni sikuja na hela. Na sisi tunakwambia tutakuja nacho kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa nilizonazo, kuna wenzetu wanaotuangalia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Roho Mtakatifu akinipa nafasi saa ya maombezi, tutawaombea na wao pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako kule Uganda, kuna wengine nimepata taarifa wako kule Australia, kuna wengine wengi wako hapa nchini na wengine wako maeneo mbalimbali wanaotufuatilia pia. Unafahamu ya kwamba neno la Mungu halina umbali. So distance is not a barrier. Bado neema iliyoko hapa inaweza kafika, kwa sababu sifa ya Mungu yuko popote, saa yoyote, wakati wowote, lakini hajidhihirishi popote, saa yoyote na wakati wowote. Lakini tutaomba neema ya Mungu, ule udhihirisho ulioko hapa uweze kuwafikia mahali popote walipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza habari za Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Leo ikiwa ni siku ya 4, tuko hapa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, usharika wa Turiani. Si tuongezee mjini au kijijini, lakini ni usharika wa Turiani. Bwana Yesu asifiwe. Na niendelee kukukumbusha kwamba mwezi wa 7 ni mwezi wa kipekee sana kwenye maeneo yote ya Mvomero kupitia pale senta inayoitwa Manyinga. Tutakuwa na kongamano la siku 4 la maombi, na kuna maelekezo ambayo Roho Mtakatifu amenipa. Hilo kongamano sio la kukosa. Demonstration of power. Mwambie mwenzako demonstration of power. Umeshaweza Kiingereza, mpigie Yesu makofi. Udhihirisho wa nguvu za Mungu. Itakuwepo katika zile siku 4 za maombi, itakuwepo siku moja ambayo tumeipa jina la demonstration of power. Ili anayebisha kwamba Mungu hayupo ajue ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muendelee kufuata zile taratibu ambazo wale viongozi au ile kamati imewapa. Usiogope kutoa sadaka. Endelea kutoa sadaka, endelea kushiriki. Na kutakuwa na utaratibu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajiandikisha na kuna mfumo wa kujiandikisha, jiandikishe.
Tunategemea wenyeji wengi kuliko wageni. Leo tunazungumza habari za Roho Mtakatifu kukuthibitisha au kukutukuza. Katika nyakati tunazoishi, kuna namna Mungu katika Roho Mtakatifu atasema wewe ni wa kwake. Hatukutumwa kusema sisi ni akina nani. Tumetumwa kusema Yesu ni nani kwa watu. Lakini Yesu ndiye anayetusema sisi ni nani kwake. Kwa ufanya yako, mwache Yesu afanye ya kwake. Katika nyakati tunazoishi, kuna namna Mungu anakutukuza, anakutambulisha, anakuthibitisha. Kuna wakati Mungu anafanya kwa ajili ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nyakati tunazoishi, Roho ya Mungu imeachiliwa juu. Sasa nisiseme ya kwako, niseme juu ya mataifa. Kuna udhihirisho mkubwa wa Mungu kwa yule ambaye yuko tayari kutembea na Mungu. Kitabu cha Mathayo. Na kabla sijaleta kitabu cha Mathayo, kuna mahali nataka nianzie. Kinacholeta mabadiliko katika maisha ya mtu sio uwepo wa Mungu. Kinacholeta mabadiliko katika maisha ya mtu sio presence ya Mungu, sio uwepo wa Mungu. Muulize jirani yako ni nini? Jibu lake lipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jambo la pili, Mungu akasema. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, kwenye mabano uwepo wake. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Okay. Kilichoileta nuru ni nini? Moja. Je, ni uwepo wake au ni sauti yake? Ngoja nikukumbushe. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, kwenye mabano uwepo wake. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Swali, kilicholeta nuru ni nini? Halo? Nini? Ni sauti. Kwa hiyo kinacholeta mabadiliko sio uwepo wake, ni sauti inayobebwa kwenye ule uwepo. Watu wengi sana wanakaa katika uwepo wa Mungu, lakini hakuna mabadiliko katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu hawapati nafasi ya kumsikia Mungu amesema nini katikati ya ule uwepo. Okay. Roho ya Mungu ilipotulia juu ya uso wa maji, Mungu asingesema iwe nuru, isingekuwepo nuru. Kwa kilichoileta nuru sio roho ya Mungu, sio uwepo wa Mungu, Ni kile Mungu alichosema ndani ya uwepo wake. Kwa hiyo wengi wana experience, wengi wanasikia uwepo wa Mungu, lakini hawaisikii sauti ya Mungu. Haisaidii sana ukatoka hapo ukasema kwa kweli nguvu za Mungu zilikuwa zimetufunika. Then what? Zilipokufunika nini kingine? Kuna maelekezo yote uliyoipata? Na wengi wamefeli kwenye kusikia, wamefaulu kwenye kusema uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa. Listen, lengo la Mungu kushuka katika uwepo wake ni kwa sababu amebeba maelekezo ya kukuvusha. So watu hawafuati yale maelekezo. They don't pay attention. Hawakai katika kusikiliza, hawawi na usikivu wa kutaka kujua huku kwenye huu uwepo kuna nini. Iliwahi kunitokea miaka ile kule. Nilikuwa moja kati ya vitu nilivyovitamani nilipookoka nimuone Yesu. Siku moja nguvu za Mungu zilinivamia chumbani. Uwepo wake ulikuwa mkubwa sana kwenye kile chumba, na ulikuja kwa kielelezo cha mwangaza mkuu. Kwa mara ya kwanza akili ikanijia, ngoja nijaribu kufumba macho, kwa sababu ule mwangaza ulikuwa unaniumiza macho. Nilipofumba macho nikagundua bado nauona. Hatua ya pili nikajificha uvunguni. Nilipojificha uvunguni nikagundua hakuna kitu nimefanya, kwa sababu uko mpaka kule uvunguni. Hatua ya tatu nikaamua kuomba. Ungependa kujua niliomba nini? Nilitubu kwa ajili ya ukoo mzima wa kina Msechu. Shangazi, baba, mama, wote, ndugu zangu wote. Niliomba usiku kucha mpaka asubuhi, sauti imekauka. Nimeamka namna hii na shikamoo mama. Mama anauliza, mwanangu kuna nini? Mbona usiku hukulala? Naambia acha kabisa. Mungu amenitembelea. Mungu amenitembelea. Nimeuona uwepo wake. Mchana nikaenda kanisani, nilikuwa najificha kwenye dari fulani naomba. Mungu akanitokea, akanipa neema ya kusikia sauti yake. Akanisemesha, akaniambia, jana usiku umenikwaza sana. Nikamwambia, Mungu, kuna mtu niliyemwacha bila kumwombea? Akaniambia, tatizo lako kusikia nilichokuwa namaanisha. Sikukushukia ili uombe, nilikushukia ili ulale. Unajua, nikaanza kusema ni Mungu anasema au ni shetani? Sijawahi kusikia kwamba kuna uwepo unakushukia ili ulale. Ndio mara ya kwanza haingii akilini. Akanisemesha akasema, maadui walikuja wamekuzunguka, natambua ndio umemaliza huduma, nilishusha nguvu zangu kukuprotect ili ulale sawa sawa. Lakini cha ajabu wewe ulikesha na mimi nilikuja nikeshe ili wewe ulale. Kwa hiyo nikagundua sio kila uwepo wa Mungu utakupeleka kwenye kuomba. Kuna upako fresh wa kukufanya ulale kama mtoto mdogo. Sio kama kuna mtu ananielewa. Lakini sasa usijaribu kuwa wa kiroho kuliko Yesu. Usipoisikia sauti yake unaweza ukafikiri wewe umekuwa wa kiroho kuliko Jesus mwenyewe. Kuna time Mungu anataka urelax. Sio kila saa tunapasua. Kuna time inakuja you need to relax. Unajua Mungu ni baba. Kuna wakati anaweza akaona mchungaji kachoka sana, anashusha nguvu zake kule chumbani kwako. Reason, ulale vizuri. Alafu nasema mtumishi, nayo mapepo huko nje, anayashughulikia mwenyewe. Time inakuja, we don't need the power of God, we need the powerful God.
Hatuhitaji nguvu za Mungu, tunamhitaji Mungu mwenye nguvu. Tunaishi kwenye nyakati ambazo nguvu zake hazitutoshi. Tuna kiu ya kusikia anachosema. Kinachoondoa giza kwenye maisha yako sio uwepo wake, ni kile anachokisema katikati ya uwepo wake. Ni nyakati ambazo kila mmoja atege sikio. Nguvu za Mungu zikikushukia, kama hujui what is going on, uliza Mungu, nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako. Kuna kitu unasema, naomba unipe kusikia. Kuna mtu amenisikia? Badala ya rikapasata kaba, no. Sikiliza, kuna nyakati za kunena kwa lugha, kuna nyakati za kukaa kimya na kumwadhimisha Bwana katikati ya uwepo. Tatizo tunakuwa na haraka mno, ile tu anointing imekushukia huko, in the mighty name of Jesus. Sometimes nani kakuambia ni wa kuomba? Inawezekana ni wa kukulinda. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Na hata hivyo, sio bidii ya kuomba kwako inayoleta mabadiliko, ni ile neema iliyoshuka na hayo maombi. Usijaribu kuiweka neema ya Mungu pembeni ukafikiri utapata kibali kwa sababu unaomba sana. Kibali chochote cha Mungu aliye hai kinabebwa na neema. Kinabebwa na neema, hakibebwi na bidii. Huwezi kugonga kifua ukasema siku 21 nilizoomba zimeikomboa Manyinga. It's not true. Yuko Mungu aliyekuwepo ndani ya hizo siku. Kuna mtu amenisikia sawa sawa? Kwa usiinvest kwenye ile bidii. Bidii sawa, utafute uso wa Mungu kweli, lakini usisahau neema yake. Usisahau ya kwamba kama sio yeye jambo hili lisingetokea. The moment ukafika mahali ukasema ni kwa nguvu zangu mwenyewe, umepotea kama wasioomba, umepotea kama wasio wa Kristo. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Kama roho ya Mungu ilishuka, uwepo wa Mungu ulishuka, Mungu akasema. Kwa hiyo tamani kusikia asemacho kuliko kutamani uwepo wake. Kuna mtu amenisikia bado kidogo? Yaani kiu ya kwanza isiwe uwepo wake. Kiu ya kwanza iwe sema mtumishi wako na kusikia. Mekanizmu ya yeye kusema atakuja. Akija tunatafsiri uwepo wake. Akifika anaona kiu ya kufanyaje? Ya kumsikiliza. Akisema mabadiliko yatatokea. Giza halijaondoka kwako pamoja na kwamba umetembea na nguvu za Mungu, kwa sababu hujasikia anachosema katikati ya hizo nguvu. Giza halijaondoka. Kinachoondoa giza is not only the presence of God, lakini Mungu anasema nini katikati ya huo uwepo. Mtu atuambie nilikuwa kwenye uwepo wa Mungu, kasemaje? Ah, kwa kweli ametutembelea. Okay, ni kweli kakutembelea, kasemaje? No, ametutembelea tu kwa kweli. Tunajua kakutembelea, kasemaje? Kasemaje? Nani anayetupa ujumbe? Kinacholeta mabadiliko mchungaji ni Mungu anasemaje? Watu hawamsikilizi Mungu. Hata kwenye prayers huko tu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. At the end of the day, kama prayer ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu, wewe umewasiliana na Mungu, feedback, mrejesho. Sisi unafahamu maana yake ukiongea na Mungu na Mungu anaongea na wewe. Haya, wewe unaniambia umeongea na Mungu, haina shida. Na unaamini Mungu kasikia. Haya, niambie yeye alichokisema. Ah, mtumishi, unajua tunatembea kwa imani. Kwa nini imani hiyo isivute alichosema? Kuna mtu ananielewa? Prayer sio kubeba mzigo na kwenda kufikisha mezani kwa Mungu afu unaambia Mungu bye bye, tutaonana baadaye. Haiko hivyo. Ni mawasiliano alo. Kama unanielewa punga mkono. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 Kitabu cha Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Unaona nini? Wingu jeupe, kwenye mabano uwepo wake. Wangesema wakaona wingu jeupe, alafu mstari ukaishia hapo, huone ujumbe. Hujanisikia ninachosema. Angesema natazama wingu jeupe likawajia likawatia uvuli, alafu mstari ukaishia hapo, hakuna kitu unajifunza. Message iliyokuwa kwenye lile wingu ni kile ambacho Mungu alisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Miongoni mwa waliomhubiri Yesu ili aeleweke kwa wanadamu ni baba yake. Kuna mtu amenisikia bado kidogo? Okay, alikuwepo Yohana Mbatizaji. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na nini na nini. Walikuwepo akina Isaya, anazaliwa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Mfalme wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Alo, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Alikuwepo Mungu aliyeshuka na uwepo. Kilicholeta mabadiliko kwenye understanding, kwenye ufahamu wa wale wanafunzi, sio lile wingu, ni ile sauti. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukuthibitisha. Ngoja nikupe mfano. Unaweza ukawa na sifa nzuri za kupata ajira kwa maana ya curriculum vitae, kwa maana ya CV, kwa jina mlilolizoea. Halo? Sasa ya kwako ni kubwa, ya huyu sio kubwa kama ya kwako. Wote mmeenda kuapply kazi. Kama ukiwapa CV, wakaziangalia wakasema kwa kweli tulikuwa tunahitaji engineer na wewe ni engineer. Kazi ya interview ni nini? Mnanielewa ninachokizungumza? Ngoja nikupe mfano utaelewa. Sikia. Wanasema hivi, tumekusikiliza. Kwa kweli kampuni imeona unatufaa sana. Imeona nini? Imekuona saa ngapi? Kwa sababu kama imekuona unafaa, probation inafanya kazi gani? Ile kwamba tumeona, lazima awepo Mungu aliyeingia na wewe kwenye interview, aseme na wale wanao ku interview, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kuna mtu ananielewa? Ile kitu inaitwa kibali. Kwa kibali hakipo kwenye CV, kibali hakipo kwenye kujieleza, kibali kinatoka kwake aliye juu. Uwepo wake, sauti inayotoka kwenye wingu ndio inayokutambulisha wewe unatufaa sana. Na wanakuambia hivi, tumeona. Wameonaje? Kuna mtu ananisikia sawa sawa? Mwambie mwenzako uwepo wa Mungu unakutambulisha. Sasa kile kitambulisho kinabebwa na sauti iliyo ndani ya nini? Ya uwepo. Kwani hujawahi kuona mtu ambaye amesoma sana hana kazi? Unaelewa anachokizungumza? Na yule aliyesoma kidogo ana kibali. Kuna mtu ananisikia sawa sawa? Ngoja nikupe mfano wa mke na mume. Uko tayari? Hivi kama Adamu alilala usingizi, alipoamka usingizini akamkuta mwanamke yuko hapo, nani aliyemwambia kwamba huu ni mfupa katika mifupa yako? Hujasikia nilichosema? Nasema hivi, alikuwa anaona ngedere, anaona nyani, anaona ng'ombe, anaona mbuzi. Huyu ndugu alilala.
Kaamka usingizini, Biblia haituambii kama Mungu alimtambulisha Hawa, ila Biblia inatuambia alichokisema Adamu. Akasema huu ni mfupa katika mifupa yangu. Swali ni kwamba alijuaje? Ndani ya ule usingizi kulikuwa na presence of God, kulikuwa na uwepo wa Mungu. Ndani ya ule uwepo kulikuwa na sauti iliyomnong'oneza masikioni kwamba huyu ni mfupa katika mifupa yako. Kama wakwako anakuita we, hajawahi kufunuliwa kwamba ni mfupa katika mifupa. Wala usikasirike, ni kwamba tu kakosa revelation. Kama unanielewa, hebu punga mkono. Unajaribu kumwambia sio heshima uniite kwa jina langu na nini na nini na nini, lakini kiukweli kile kilichomjulisha Adam hakijamjulisha Adamu wako. Kama unanielewa, hebu punga mkono. Kwa kinacholeta mabadiliko, kinacholeta respect, kinacholeta heshima, sauti iliyoko kwenye nini? Kwenye uwepo. Mimi naamini kabisa ni under the presence of God, ni chini ya uwepo wa Mungu Adamu alilala usingizi. Alafu Mungu wakati anatengeneza mke ndani ya ule usingizi, okay, ndani ya ule uwepo, Hasa msiende kugombana, maana kuna watu wanasema yaani mimi wa kwangu kuna watu kule nyuma wanaongea turudi kwenye somo. Amen. Katafute uwepo wa Mungu na sauti iliyoko kwenye uwepo. Kuna mabadiliko yatatokea kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye giza, kila kitu, kwa sababu sauti inaumba. Mungu akasema, maana yake alitamka neno. Lile neno lilikuwa limebeba sauti, ile sauti ilileta mabadiliko. Mungu akasema, alitamka neno, lile neno limebeba sauti, ile sauti ilileta nini? Mabadiliko. Mabadiliko gani? Nuru iwe nuru, ikawa nuru. Kuna mtu amenisikia sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 3, mwambie mwenzako hii ni shule. Mwambie tena hii ni shule. Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21 na ule wa 22. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye akabatizwa, naye akaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hii ni shule. Mwambie tena hii ni shule. Rudia tena hii ni shule. Nataka tulinganishe na tulichosoma kwenye kitabu cha Mathayo. Tunarudi nyuma kidogo. Kwenye kitabu cha Mathayo, ujumbe uliokuwa unapelekwa ulikuwa ni kwa ajili ya wanafunzi. Aliposema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ukija kwenye kitabu cha Luka, Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 3 mstari wa 21, kuna kitu ambacho nataka nikuonyesha alafu tuvuke pale. Luka 3:21 na 22. Halo? Mwambie aliyeketi karibu na wewe kuelewa.
Kuelewa ni nini? Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe, huyu ndiye, wewe ndiwe. Mnaona ninachokiona bado kidogo eh? Kuna watu wengine kule katikati bado. Kule kwenye Mathayo, Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu unamtambulisha Yesu kwa wanafunzi. Tuko pamoja? Kwa Luka, Roho Mtakatifu aliyeshuka juu ya Yesu, uwepo wa Mungu ulioshuka juu ya Yesu, sauti ilikuwa ikimlenga yeye mwenyewe ikisema, wewe ndiwe mwanangu. Kule anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Hapa anasema wewe ndiwe mwanangu ninayependezwa nawe. Uthibitisho. Umekwenda kwa Mungu kumuuliza Mungu unanichukuliaje? Ile tu kutamani kujua Mungu anakuonaje? Mwambie jirani yako ni swali la msingi. Ufike mahali, okay, Mungu alisema wewe ndio mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Yeye anakuambiaje? Haleluya. Haleluya. Sijajua kama ulishawahi kukutana na huzuni ya Mungu. Jana tulizungumza hii kitu. Huzuni inayopeleka kwenye toba lisilo na majuto inaleta uzima. Unakumbuka? Sasa wewe umefikiri ile huzuni ya Mungu inayokusukuma kwenye toba, kule ndani ya ule uwepo kuna cha kusema wewe ndio mwanangu ninayependezwa nawe? Ingekuwa hiyo sauti ipo, singesikia toba. Lakini vyovyote itakavyokuwa, maelekezo yaliyoko ndani ya uwepo yanabeba sauti, yanabebwa na sauti. Ile sauti ukiitii, mabadiliko yanafanyaje? Yanakuwepo. Ndicho tulichokosea, ndicho tulichokosa, kwamba tunatembea kwenye uwepo hatuna direction. Sikiliza, sio uwepo wa Mungu unaokupa mwelekeo, ni sauti iliyoko kwenye uwepo wa Mungu inakupa direction. You know what to do. Na ile inamaliza stress, inamaliza msongo wa mawazo. Ile tu kwamba unajua nini cha kufanya. Unaweza ukawa umeugua, nguvu za Mungu zinakufunika, unasikia sauti ikisema hutakufa bali utaishi. Ndio pona yako. Lakini mahangaiko, mimi naona nakufa na nini na nini, unajua yanatokea wapi? Uwepo upo, hakuna sauti. Lakini ghafla kati ya mazingira magumu unayopitia, Mungu anatokea. Na ndicho kilichotokea kwa nani? Kwa Daudi. Kuna mtu hajaelewa. Sikia. Daudi alipita kwenye uwepo wa mauti, wanaita uvuli wa mauti. Katikati ya ule uvuli wa mauti, uwepo wa Mungu ukamfunika. Sauti ikatoka kwenye ule uwepo. Nimejuaje? Alichotuambia, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Unajua maana yake? Mungu alimwambia, hapa unapopita niko na wewe. Yeye alitupa huo ujumbe aliousikia kwa Baba. Sio kama kuna mtu ananisikia bado kidogo. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Angeuliza, ungemuuliza umejuaje? Kaniambia, kaniambia, kaniambia. Anachosema Mungu ndicho kinacholeta mabadiliko kwenye maisha yako. Sio tu uwepo wake, anachosema.
Ndicho kinacholeta nini? Mabadiliko. Ndicho kinachokujengea nini? Ujasiri. Nikipita katikati ya hili bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Nabii alijua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kijakazi anakuja pale analia, anatoa machozi, anasema tumeisha bwana wangu, tumeisha nini? Sema jeshi limezunguka kibanda. Nabii akatabasamu akamwambia, Bwana na akufungulie macho. Kuna mtu amenisikia sawa sawa? Kwa hiyo inamaanisha kabla nabii hajamuombea kufunguliwa macho ya nabii alikuwa anaona. Muulize mwenzako unaona nini? Muulize unasikia nini? Hilo ni jambo muhimu sana. Tafuta kuona anachokiona Mungu, kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu unaokuja bila maelekezo. Haupo. It is enough sasa kusema unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unarusha miguu, unarusha ngumi, unasema haleluya. Mwisho wa siku tunakuuliza, uliona nguvu za Mungu zimekutembelea? Yes. Kasemaje? Niliziona tu kwa kweli. Kasemaje? Makanisa hayabadiliki. Vikundi vya uamsho havibadiliki. Sio kwamba hakuna uwepo wa Mungu, ni kwamba watu hawasikii, hawaoni. Leo ninakwenda kuomba. Mungu amepitisha hii kitu kwa sababu kuna level anataka kutupeleka. Come on. Kuna ngazi anataka kutupeleka. Ifike mahali fulani na relax. Unajua majirani wako wakiona, wakiona maadui, wewe unaona malaika wa Mungu wamekuzungukia. Katibu, unanisikia ninachosema? Angalia shuhuda zilizoko fellowship ndio utagundua watu wanaona nini. Bwana asifiwe sana. Yaani jana usiku nilikuwa nakimbizwa na simba. Yaani kwa kweli mtumishi, Bwana asifiwe. Hichi kiuno kama sio changu vile nini? Yaani nakwambia nimepambana na nyoka. Nikampiga pawa, nikampiga pawa, nikampiga pawa. Yaani kwa kweli Mungu anajiinua. Mbona amtuletei shuhuda za Mungu aliyejiinua? Mnatuambia tu mapepo, simba, nyoka. Au Mungu hayupo? Yuko wapi? Pita kwenye makanisa, pita kwenye vikundi vya uamsho, asikiliza zile shuhuda. Kaka Pita, mbona unatizama kwa nguvu? Yakobo alilala sehemu, kalaza kichwa chake kwenye jiwe namna hii, akaona ngazi zimeshuka kutoka mbinguni, malaika wanakwenda juu, wanashuka chini. Unajua alichoshtuka kwenye ndoto namna hii, akasema bila shaka mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ndipo penye lango la mbinguni. La nyumbani kwako ni la wapi? Hilo la simba ni la wapi? Hilo la nyoka ni la wapi? Halafu unakuja kututishia, yani pale kwangu nimejenga madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana ina simba, ina nyoka. Ulimwaga hapo chumvi kilo 1. Ukanunua mafuta mpaka ya zaituni. Umezungurushia pale, tutajua tutakapolala. Lakini hata hivyo tumesha kukamata kwenye maneno ya shuhuda zako. Yaani mtumishi, nilikuwa nimelala nyumbani. Tena kwa ujasiri kabisa nyumbani, eh? Unafanyaga maombi sana. Yaani tena pale kwangu nimeweka madhabahu ya Bwana. Haya, simba uliyemuota, yule nyoka aliyokuwa anakukimbiza, bado ni ya Bwana hiyo, eh? Haya, tulinganishe na ya Yakobo. Yeye kaona malaika wanashuka, wewe umeona nyoka. Vipi hapo? Siongei kukuumiza, tunachana live ili tupone, si ndio katibu, eh? Yaani ujipime tu. Lakini maisha yamekuwa hii kaburi kwa sababu tumsikii Mungu anachosema. Nilizungumza mahali pengine na acha nizungumze live. How comes mtu kanywa Kilimanjaro, kalala vizuri, wewe umetoka kwenye semina umekabwa. Wa kiroho ni yupi kati yenu wawili?
Siongei kukuumiza. Baba mchungaji, Bwana asifiwe. Yaani Masawe kanywa Kilimanjaro zake mbili. Ni kweli pombe sio nzuri, lakini kalala na koroma tena, ameota kabisa amekutana na Yesu. Huyu aliyetoka kwenye maombi yuko kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Kati ya hawa wawili aliyekuwa kwenye uwepo wa Mungu ni nini? Au bia zina uwepo? Huyu aliyekuwa kwenye uwepo hakusikia maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo giza limebaki kwa sababu hakuna aliyesema na iwe nuru. Kwa hiyo nuru haijawa ni kwa sababu alifikiri muda wote uwepo ukishuka nuru inakuwepo automatic. Nuru haiwezi kuwa automatic. Lazima uwepo Mungu asemaye iwe nuru ili iwe nuru. Kuna mtu amenielewa? Kwa katoka kwenye maombi, katoka semina, kaenda na giza wapi? Nyumbani. Yule aliyetoka kwenye Kilimanjaro sijui kaenda na nini. Mimi sitaki kutetea Kilimanjaro. Lakini nani amsaidie mwenzake? Unaamka asubuhi, dada yake unanitazama kwa nguvu. Unamwambia, Masawe, Yesu anakupenda yeye. Ujitahidi kumjua Yesu. Mimi nakuambia ukiokoka, usingizi wako utakuwa kama wa mtoto. Umeharibu kwa sababu anajua kabisa pombe zilipoisha kule kichwani, alikusikia ukilalamika, achia. Yako maombi hapa. Tukate rufaa. Nimeongea haya kukujengea kiu. Ili uwe aggressive kwamba Bwana siondoki hapa mpaka nimesikia unachosema. Mungu siondoki kwenye uwepo wako mpaka nimepewa nini? Maelekezo. Peleka hoja zenye nguvu kwamba Mungu, mimi nimekabwa, nimetoka kukuomba. Yule kanywa bia kalala vizuri, siondoki, sikuachi mpaka nione mabadiliko. Inawezekana kuna giza ambalo haliondolewi na uwepo wako. Sema. Hata yule aliyekuwa na mgonjwa alitamka akasema, sema neno. Alijua kwamba ile tu kwamba Yesu kafika sio issue. Akamwambia wewe simama hapo hapo Jesus. Wewe tamka neno na mtumwa wangu atapona. Leo unatafuta uwepo wa Mungu kupeleke wapi? Why do you need the presence of God? Kwa nini unahitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha yako? And yet hauna interest yoyote ya kusikia Mungu anachosema. Ndio maana ubadiliki, ndio maana unaonewa. Shetani anakamata sikio, ukimkemea anahamia kwenye pua. Ukisema achia pua, achia pua, anakuja kwenye mgongo. Alafu kwa bahati mbaya hizo sufferings zote mataifa hawana. Do you know why? Biblia inasema haki yenu isipozidi hiyo ya mataifa na Mafarisayo, hamtaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Inamaanisha kuna mtaifa somewhere ana haki kuliko wewe. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Anafuata maelekezo, kwa sababu kuna vitu vingine vya kikanuni kwenye Biblia ukiviapply zinafanya kazi. Whether umeokoka au haujaokoka. Mojawapo ni sadaka. Heri kutoa kuliko kupokea, ni kanuni. Hata mtaifa akitoa anakuwa na heri. We mlokole, Jehova, ninamleta mchungaji mbele zako. Ye mchungaji kasema anahitaji nauli, wewe unampeleka mbele za Bwana akamfanyeje? Haleluya, haleluya. Wale walioko upande mwingine wanafuata kanuni. Wale jamaa wako very serious. Hata mganga akeka mbuzi mweusi anahitajika, unampeleka kesho mapema. Lakini waumu hawajawa serious na Mungu wao. Nafikiri tumemzoea Mungu vya kutosha. Hizi tunaishi nyakati ambazo lazima Mungu akuthibitishe. Unafika mahali hata kama pamekaa kimya, mbingu zikupasukie, sauti itoke mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu.
Nimeongea hayo yote ili akujengee tu kiu. Sijui kama imeshajengeka tayari. Sikuwa nawatetea wanywa bia, lakini nilikuwa nasema wewe wa kanisani mbona uko hivyo? Wewe wa imani mbona hakuna mabadiliko? Sasa wewe ukikabwa unamwombeaje ambaye aliyekabwa? Hujai kuona? Yaani tunanyenyekea kwa mataifa. Alafu mtu anakushtua, brother, hiyo sadaka uliyopokea hapo huyo mtu sio mzuri. Ah, nitaitakasa kwa jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa wamegoma. Anayekufadhili ni mtu ambaye hamjui Mungu na wala hana mpango wa kumjua Mungu. Hebu Mungu atufungue fikra zetu katika jina la Yesu. Kuna maombi ninayo hapa, dakika 2 zijazo nitaomba na sitachukua muda mrefu. Yapo kwenye kitabu cha Waefeso. Yapo kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza. Mwambie mwenzako kuelewa ni maamuzi. Yako kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17. Nataka nikaombe kwa kila mtu aliyeko hapa. Na you know what? Uwe tayari kupokea. Kwa sababu kuna watu wamejifunza kuomba, hawajajifunza kupokea. Kuna namna ya kupokea na kuna namna ya kuomba. Tumefeli kwenye kupokea, lakini tumefaulu kwenye kuomba. Kwa waliofaulu. Today, wacha nikwambie, lazima uwe na kiu alafu uwe na utayari ili uweze kupokea kutoka kwa Bwana. Mambo mawili makubwa: uwe na kiu, uwe na utayari. Uwe na kiu, uwe na utayari. Mungu akiachilia neno namna hii, just feel like Mungu, hili ni la kwangu. Hili ni la kwangu. Ndio maana wainjilisti, unajua kuna vitu Mungu hawezi kukupa mpaka umesaini. Do you know meaning ya sema amen? Amen. Yaani mwinjilisti anakulazimisha kufanyaje? Kusaini. Hata prophets, eh? Mahali pengine wale manabii wanasema sema I receive. I receive, anaongezea na neno papa. Okay, fine. Anakusaidia kusaini. Maana anajua kanuni ya Mungu. Hujasaini upewe. Sema amen. Hiyo ndio njia moja ya kuwafanya watu wasaini. Wangapi wako tayari kupokea? Lakini kama umeshajifunza kupokea, hakuna haja ya kudemonstrate I receive, kwa sababu unaweza ukasema I receive, kumbe una receive kwa mkono hivi, moyo haupo tayari. Mungu anaweza akakutembelea mpaka ukashangaa. Mungu alishawahi kunitembelea, sitakuja kusahau. Nimewahi kuziona mbingu duniani. Siku moja niliomba, hakuna kinachotokea. Nikaenda chumbani nikamwambia Mungu, siombi unisaidie. Unajua nilichoomba? Naomba uje tuongee. Na sijajua alifikiriaje. Nisema Mungu naomba usinisaidie. Kwa sababu nimeshaomba naona umenyamaza. This time round naomba karibu chumbani tuongee. Nilipotamka hayo maneno kaja mwenyewe. Na hapo ndipo nilipogundua kuna tofauti ya uwepo wa Mungu na Mungu mwenyewe. Kaja mwenyewe. Nachokumbuka ni kwamba niliondoka kwenye mwili, lakini nilipokuja kuamka niligundua niko uvunguni. Kwa sababu alipokuja sikuweza kusimama. Niliona maono, niliona akinisemesha, niliona nikijitahidi kumjibu maneno ya kwangu yanabadilika yanakuwa cheche za moto. Kwa hiyo nikisema Mungu wangu, nikitamka tu Jesus, naona Mtu anayechomelea kwenye mdomo. Kwa nikiona cheche za mdomo, cheche za moto ninacheka. Alafu ninagundua ya kwamba nimeshindwa kusema ninachotaka, nalia. Kwa kulikuwa na mchanganyiko wa kulia na kucheka. Sikuwa chizi hapo. Ilichukua masaa mawili. Nilikuwa daktari wa timu ya mpira. Wenzangu wameenda uwanjani, dokta hayupo. Kumbe aliomba waongee na Mungu. Ule uwepo ulikuwa mkubwa, kwa sababu nilikuwa ya kushika miguu yangu kama ipo, kwa sababu mifupa yangu ilikuwa kama imevunjika. Narudi kwenye ufahamu, machozi yanatiririka kila saa. Unajua kwa nini? Nakumbuka Yesu amenitokea, nimeshindwa kumwambia haja ya moyo wangu. Usiku nimeomba arudi tena, hakurudi. Kesho yake nimeomba arudi tena, hakurudi. Siku ya tatu nimeomba arudi tena, hakurudi. Siku ya nne nikiwa natembea, akaja kwa upepo ukapita kwenye masikio, sauti ikapita ikisema, Emmanuel, Emmanuel, ukikutana nami shida zako zimeisha. Ndio maana hukuwa na cha kuniambia. Ndiposa nilipogundua kuna kiwango cha uwepo wa Mungu ambacho kikikujia unaishia kuliadhimisha jina lake kuliko kusema mahitaji yako. Ni watu wachache sana wanafika kwenye hiyo neema. Lakini tukikutana na Yesu mbinguni, kama ukikutana naye, maana yake mahitaji yako yamefanyaje? Yameisha. Ndiko tunakotamani kufika. Ndicho kitu ninachokitamani kitokee kwako sasa. Naomba usimame kwa miguu yako kama unayo. Kuna maneno yako pale, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utupe sisi roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tujue tumaini la mwito wako jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wako ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wako. Ndio maombi nilio nayo kwa ajili yako. Watu wa kupraise, kama mpo tayari, mlete ule wimbo. Tunazo dakika kama 5-6 hivi za kutafuta uso wa Mungu. Ni maneno ambayo yako kwenye kitabu cha Waefeso, nafikiri sura ile ya kwanza, ule mstari wa 17 na 18. Ulete huo wimbo unaosikia rohoni, tumwabudu Mungu. Wangapi wako tayari kukutana na Mungu?
Yes.
Uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako,
Jesus, achilia moyo wako kwa Bwana.
Moyo wako kwa Bwana. Sijui kitu gani kinachokwenda kutokea, lakini najua kuna kitu kinakwenda kutokea. Sijajua Mungu anapotembea nini kinachokwenda kutokea, lakini I know when God moves anything can happen. Kuna jambo jipya linakwenda kutokea. Mwamini Mungu, fungua tu moyo wako. Usikubali hii neema ikupite, kwa sababu kuna roho ya neema iko juu yako. Usikubali Mungu akupite, kwa sababu anatembea katikati yako. Sasa ninaona tu uwepo wake umeongezeka. Ninaona tu uwepo wake umeongezeka kwa ndugu zetu walioko kule Australia. Ninaona tu nguvu za Mungu zinakutembelea. Get ready, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hawezi kusema uongo. Ameleta neno lake kwa wakati huu kwa sababu anayo plani, analo kusudi, ana kitu anataka kufanya sasa. Anashuka na uwepo wake, na ndani ya huo uwepo kuna maelekezo. Uwe tu tayari kutii kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Waefeso 1 ule mstari wa 17 na ule wa 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utupe sisi roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Uwape ndugu wanaotutazama mahali popote walipo duniani roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya mioyo yao yatiwe nuru, e Bwana, ili wajue tumaini la wito wako jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wako katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wako ndani yao sisi tunaoamini jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uwezo wako uliotenda katika Kristo ulipomfufua katika wafu, ukamweka mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namba 1, uwepo wa Mungu unakufunika mahali ulipo sasa. Nguvu za Mungu zinakuatamia mahali ulipo sasa. Mbingu na zipasuke, mbingu na zipasuke, mbingu na zipasuke, mbingu na zipasuke. Sauti ya udhihirisho ipite kwenye masikio yako. Kuna watu wako hapa, kuna watu wanaonisikiliza. Mungu anawapa usikivu ndani yao. Uwepo wa Bwana umekufunika mahali ulipo, unaleta mabadiliko. Uwepo wa Bwana uliposhuka juu ya nchi, Mungu akasema iwe nuru, iwe nuru kwako, iwe nuru kwako. Nasikia sauti ikisema iwe nuru kwenye maisha yako. Nasikia sauti ikisema iwe nuru kwenye maisha yako, iwe nuru kwenye maisha yenu, iwe nuru, iwe nuru. Giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka. Uwe tayari sasa, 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 uwe tayari sasa. Oh yes, oh yes, oh yes. Masikio ya moyo wako yanatiwa nuru, yanatiwa nuru. Waliopofushwa macho yao, Bwana anakupa kuona, Bwana anakupa kuona, Bwana anakupa kuona. Pokea, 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 pokea. Nyosha mikono yako juu. Tayari anashuka mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe. Ninamwona mtu anatolewa mautini, anaingizwa uzimani. Ninamsikia Yesu alipokuwa akipaza sauti akisema, Lazaro, njoo huku nje. Kuna mwanamke anatolewa, anaambiwa atoke aje huku nje. Kuna mahali umefungiwa, sauti ya Bwana inakufuata, sauti ya Bwana inakufuata. Toka kwenye hivyo vifungo, toka kwenye hiyo mauti, toka kwenye hilo bonde la mateso, toka, toka, toka. Yesu anasema njoo, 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 njoo. Hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia.
Is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Ninaona madhabahu iliyoko ndani ya tumbo la mtu inavunjwa. Ninaona madhabahu iliyoko ndani ya tumbo la mtu inavunjwa, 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 inavunjwa. Oh yes Lord. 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 Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Ninaona tu moto unapita kwenye mwili wako. Naona tu moto unapita kwenye mwili wako. Achilia moyo wako kwa Bwana. Achilia moyo wako kwa Bwana. Ukisikia kuomba, omba. Ukisikia kumshukuru, mshukuru. Yesu anatembea hapa. Yesu anatembea hapa. Nilikuambia, sikukutania. Nilikuambia, nilikuambia Yesu yupo hai. Yuko humu ndani. He is here. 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 Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Jesus. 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 Glory. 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 Yesu wa Nazareti yuko hapa. Yesu wa Nazareti yuko hapa. Yesu wa Nazareti yuko hapa. Yuko hapa. You shall never remain the same. You shall never remain the same. Hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Mwanamke, mwanamke, hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Roho Mtakatifu anakushukia kwa nguvu blaza. Hautakuwa kama ulivyokuwa wewe. Hautakuwa kama ulivyokuwa wewe. Pokea upako. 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 Wana maombi wanapokea. Ulichonyang'anywa kinarejesha. The spirit of restoration is upon you. The spirit of restoration is upon you. Restoration power of the Holy Ghost. Restoration power of the Holy Ghost. Restoration power of the Holy Ghost. Yote yaliyonyang'anywa kwenye maisha yako Jehova anayarudisha. Ninaona roho ya urejesho. Naona roho ya urejesho. Naona roho ya urejesho. Mliopofushwa macho na mizimu, mnapewa macho yenu. Yesu anakupa macho. Yesu anakupa masikio. Yesu anakupa ufahamu. Yesu anakupa macho. Yesu anakupa masikio. Yesu anakupa ufahamu. Yesu, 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 Yesu. Oh, yes, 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 yes. Agano ulilopata kwa chakula linavunjika tumboni mwako. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, anakufungua ili akutumie kuwafungua wengine. Kuna mtu kwenye tumbo la uzazi, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita kwenye hilo tumbo la uzazi. Mwanamke, pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao. Ninaona uvimbe tumboni unayeyuka, unayeyuka, unayeyuka. Fibroid inayeyuka, inayeyuka, inayeyuka. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Roho ya uponyaji inapita kwako. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory, glory. Glory, glory. Glory, glory. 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 Endelea kuomba, endelea kuliadhimisha jina lake. Endelea kuomba. Endelea kuliadhimisha jina lake. Nikuulize swali, uko tayari kukutana na Yesu kabisa? Nyosha mikono yako juu kabisa. Yesu anakutokea. Touch Jesus. Endelea kuliadhimisha jina la Bwana. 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 Siku ya leo ni siku ya historia kwenye maisha yako blaza. Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Utakwenda mashambani, utakwenda mjini kusema habari za ufalme, kusema habari za ufalme, kwa sababu Bwana Mungu ninayemtumikia anakupaka mafuta mabichi. Receive this incredible anointing of the Holy Ghost, breaking every yoke of the enemy. Historia fulani katika maisha yako bwana mdogo inabadilishwa sasa. Hautawalaumu waliokuzaa, kwa sababu Bwana wa majeshi anakubali kuwa baba yako, anakubali kuwa ngao na kikao kwenye maisha yako. Sasa utamtumikia Mungu aliye hai. Uko upako, uko upako unaobadilisha uko juu yako. Rikamantokoroboshika. Wewe unafanya nini ndani ya huyu dada? Ninakutangazia mene mene tekeli na peresi. Powers of darkness, hear the word of God. Go in Jesus' name. Go in Jesus' name. Kila roho isiyo ya Baba yangu wa mbinguni inakuachia sasa, inakuachia sasa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni linang'olewa kwako. Be delivered in Jesus' name. Be delivered in Jesus' name. Be delivered in Jesus' name. Funguka uwe mzima, ukamtumikie Mungu wako. Glory to God. Utaomba sana, vizuizi kwenye maisha yako vimeondolewa. Kuna mahali ulipita na madhabahu fulani ikakutega. Ninaona ile mitego inavunjika. Walikuchukia kwa ajili ya jina la Bwana, na kwa ajili ya jina la Bwana Mungu anakuinua tena. Glory to God. Ulimpenda Mungu, ulikuwa ukiomba, kuna mahali ulikanyaga kwenye madhabahu zingine zikakamata miguu yako. Uko upako unaokuweka huru sasa. Rinoboshe kiriabasika. Naelewa wewe ni mwana maombi, lakini Bwana anakutembelea kwa upya. Hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Thank you Jesus, thank you Jesus. Mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu aliye hai. Hakikisha unaliadhimisha jina la Bwana mahali ulipo. Kuna mtu hapa anasumbuliwa na shida ya kisukari. Nguvu za Mungu zinapita kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zinagusa mwili wako mahali popote ulipo. Nguvu za Mungu zinapita kwenye maisha yako sasa. Huo ugonjwa wa kisukari unayeyuka kwako. Unayeyuka kwako. Unayeyuka kwako. Unayeyuka kwako. Unayeyuka kwako. Unaondoshwa kwako.
Pokea huo muujiza, pokea huo muujiza. Bwana anakuponya, Bwana anakuponya. Ilikataa kuitikia dawa, inaitikia nguvu iliyopo kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu. Receive your healing now. Pokea uponyaji wako sasa kwa jina la Yesu. Uwe mzima, hiyo sukari ishuke na kuwa kawaida kuanzia sasa kwa jina la Yesu.